Hapo mwanzo kulikuwako kwa neno, nayo neno ilikuwa kwa Mungu, nayo neno ilikuwa Mungu.
God says, the beginning, there was a name, and the word from God, and the word was God.
Pasipo yeye neno, chochote tunachokiona tusingekuwa tunaona.
Without him, word, nothing that we see will Whatever you speak in this moment, in this moment, happen.
Kile unachokiongea kwa hichi kipindi, kwa huu muda, ndicho kitakachotokea. Kile utaongea kuhusu watoto wako ndio kitatokea.
Whatever you speak concerning it is what will happen.
Kile utaongea kuhusu afya yako ndio itatokea.
What you speak to your health is what will happen.
Uonapo giza, washa mshumaa.
Whenever in his life, whenever I speak, will happen.
Alijua akiongea itatokea. Alijua akisema itakuwa.
He knew when he said it will happen, because I am not I with God.
Maana mimi si mimi tu, bali mimi pamoja na Mungu. Una jukumu la kuinua nguvu za nuru.
You have a responsibility.
Amen.
Amen.
Kila mmoja wetu ana jukumu
Everyone is responsible.
la kuinua nguvu za nuru kwenye maisha. Roho wa Mungu yuko katikati yetu na maelekezo yake ni juu ya wanadamu, kwamba sisi watu tuna nguvu kwenye vinywa vyetu vya kuinua nuru ya Kristo.
The Spirit of God is upon us, and His leading is upon flesh. We are people. We have power upon our mouth to raise.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako kwa neno, nayo neno ilikuwa kwa Mungu, nayo neno ilikuwa Mungu.
The word of God says, the beginning, there was a name, and the word from God, and the word was God.
Pasipo yeye neno, chochote tunachokiona tusingekuwa tunaona.
Without him, word, nothing that we see will never see it.
Neno ndio sababu ya nuru. Kwa hiyo jukumu la kanisa, jukumu la muamini, jukumu la mtu anayemkimbilia Mungu ni kuinua nuru kwenye maisha.
Our responsibility as a church, responsibility over the believer, responsible of everyone that is to raise light.
Na utainuaje nuru?
And how will you raise it?
Utainua nuru kwa maneno ya kinywa chako.
You raise light in the word of your mouth.
Sikiliza nikwambie, kile unachokiongea kwa hichi kipindi, kwa huu muda, ndicho kitakachotokea.
Listen, I tell you, whatever you speak in this moment, in this moment, the word will happen.
Nuru ya Kristo itainuka na itang'aa na itaangaza kwa wale ambao wanaongea kuhusu Yesu.
The light of Christ, it will raise and it will shine and to light to those who they speak concerning Jesus.
Kama uongei kuhusu Yesu, kile unachokiongea ndio utakula.
If you don't speak about Jesus, what you speak, it will eat.
Maandiko inasema utakula matunda ya kinywa chako.
The word of God says, you will eat the fruits of your word.
Wingu la neema imetanda katikati yetu, lakini itafanya kazi kwa kadiri unavyoinua nuru.
The firmament of light, it is raised upon us, but it will operate according you uplift light.
Amen. Kristo Yesu ametuvaa katika nia zetu.
Christ Jesus, he has imparted us in our will, his purpose, us to speak instead of God here on earth.
Lengo lake sisi tuongee kwa niaba ya Mungu hapa duniani. Wakati Mungu anaumba aliongea.
While God created, he spoke.
Sasa hivi sisi tuna jukumu la kuzungumza kwa niaba ya Mungu, kwa sababu tu mabalozi wa serikali ya mbinguni.
Now us, we have responsibility to speech instead of God, because we are an ambassador of the government of heaven.
Kile utaongea kuhusu watoto wako ndio kitatokea.
Whatever speak concerning it is what will happen.
Kile utaongea kuhusu afya yako ndio itatokea.
What you speak to your health is what will happen.
Uonapo giza, washa mshumaa, washa taa, na taa ni maneno ya kinywa chako.
Whenever you see darkness and light candle, and the light is the word of your mouth.
Na utawashaje? Utawasha kwa kusema.
By speaking it, I will speak.
Hebu sema nitasema. Kwa kile unachokisema kitakuwa na nguvu kubwa sana kwa hichi kipindi, kwa sababu tuko kwenye majira ya kupanda,
Whatever you say, it will have power, great power in this moment. Whatever speech. Because we're in the moment of sowing, planting, and the law of planting, what you plant.
na kanuni ya kupanda, utakachokipanda ndio unavuna. Sasa kwa sababu tuko kwenye majira hayo, lazima tuwe makini na kile tunachokiongea.
So in that moment, we must be very careful on what we speak.
Hii kipindi ukisema 10,000 ni kidogo, inakuwa ni kidogo, kwa sababu umesema.
This moment, when you say 10,000 is not enough, to be not enough, because you have said it.
Sawa?
Okay?
Ukisema 10,000 ni kidogo inakuwa nini?
When you say 10,000 is not enough, whatever you say, what will happen to you.
Yaani kile unachoongea hicho hicho kinatokea. Kwa hiyo shetani ana ujinga mmoja,
So, devil, he has one foolish.
anajua kutumia dunia kukuharibia kinywa.
He know how to use this world to destroy your mouth.
Sema Yesu nisaidie. Lakini wewe lazima ufanye kitu kimoja.
Jesus help me. But you, you must do only one thing.
Lazima utumie kinywa chako kutengeneza mwanga wa maisha yako.
You must use your...
Daudi aliona hichi kitu, kwa sababu kuna nyakati na majira chini ya jua.
And David saw this, because there is a season and moment upon this earth.
Daudi aliona hichi kitu na akasema, maneno ya kinywa changu, kinywa changu sio kinywa chako, kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali.
And David saw, and he said, my word of my mouth, not your word, my mouth, and the thoughts of my heart, let her please because there's power in the area of his life.
Why? Kwa sababu alijua zina power kwenye maeneo ya maisha yake. Alijua akiongea itatokea.
Whenever I speak, it will happen.
Alijua akisema itakuwa.
He knew when he said it will happen, because I am not I with God.
Maana mimi si mimi tu, bali mimi pamoja na Mungu.
Season of grace.
Juzi Jumapili nimesema huu mwezi nitakuwa naongea tu.
This month I was speaking only.
Sasa ufikiri ni mimi naongea mwenyewe.
Don't think that is me.
Naongea pamoja na kanisa.
I speak along with the church.
Yaani huu mwezi ni mwezi wa kutabiri tabiri tu.
This month is the month of prophesying.
Kutabiri maana ni uongee mambo yasiyokuwepo yawepo.
You must speak whatever not there to be there, because the word, even the word so we are in the firmament.
Kwa sababu maandiko inasema hata ulimwengu ulifanyika kwa vitu visivyo kuwepo. Kwa hiyo tuko kwenye wingu. Huwa tunaishi, tunafanya kazi ya Mungu kwa wingu liliopo.
We operate and go to the firmament that is there.
Pe Yesu Kristo makofi.
Clap, good clap, and just we must know that when I speak on the altar, this month you must be very careful in what you speak.
Kwa lazima tujue ninapozungumza huku madhabahuni kwamba huu mwezi nitakuwa nasema, maana lazima uwe mwangalifu na kile unachokisema. Sema nisaidie Bwana Yesu.
Lord Jesus, help me.
Lazima uwe mwangalifu na kile unachokisema, kwa sababu ni kipindi cha kupanda.
You must be very careful. You must be very careful on what you speak, because it's a season of planting.
Sema nisaidie Bwana Yesu.
Lakini pia ili kuua giza kwenye maisha yako unahitaji kukuza nuru.
Lord Jesus, help me. So that you can kill darkness in your life, you need to raise light.
Nuru ya maisha ya mwanadamu imewekwa kwenye kinywa chake.
The light of human being, it has been put in his or her mouth.
Ukisema utakufa, utakufa.
Whenever you say don't die, you will not die.
Ukisema utaishi, utaishi.
Whenever you say you live, you will live.
Ukisema utashinda, utashinda.
Whenever you say you'll conquer, you'll conquer.
Kwa hiyo tafadhali sana, lazima kila mmoja wetu awe na lugha nzuri.
Please, every one of us must have a good speech.
Acha na lugha mbaya. Mimi sasa sijui nimezaa nini.
I don't know what I've...
Wacha upumbavu.
Stop foolishness.
Halo.
Hello.
Kila mmoja amezaa vizuri.
Everyone has given birth a good child.
Umezaa mtoto. Sema amen.
Say amen.
Umezaa nini?
You give a birth of a good child and you've been created in a good way.
Mtoto. Na umezaliwa vizuri. Hakuna mtu amezaliwa bahati mbaya.
No one has been, everyone has been born in a good way.
Kila mmoja amezaliwa vizuri. Kwa sababu ile siku mama yako amebeba mimba sio ile siku amekuzaa.
Because the day
Alibeba mimba akakubeba miezi 9.
and carry you in 9 months, love you.
Sasa wewe ni nani unajutia? Dunia isitengeneze upumbavu kwenye akili zetu.
Let this world not make a foolishness in our mind.
Amen.
Amen.
Nasaidia kumwambia jirani yako, dunia isikutengenezee upumbavu wa akili.
Tell your neighbor, this world, let not create your foolishness in your mind.
Na usikubaliane nayo.
And do not agree with that.
Maandiko inasema wala msifuatishe namna wao waongee, lakini sio sisi.
Do not follow. Whenever they speak, don't not to us.
Hey, hatuna ulazima wa kuzungumza kama wao.
There is no must to speak as them.
Na ngoja nikwambie, Ukristo tunatofautiana kwenye mazungumzo.
Christianity, we differentiate in our speech.
Yaani kinachosema wewe ni Mkristo ama sio Mkristo inategemea kile unachokiongea.
What shows that you're Christian, it depends on what you speak.
Petro anaambiwa hivi, hata jinsi unavyozungumza inaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Even the way you speak show that you are a disciple.
Maneno ya kinywa chako yanaweza kuamua uishi maisha gani.
The word of your mouth can determine which kind of life, can speak which kind of people you can determine devil to come or because God appear because of his and the grace of prophet is to say.
Yanaweza kukusema kwa watu kwamba wewe ni nani. Yanaweza kuamua Mungu aje ama shetani aje. Maana shetani anakuja kwa sababu imesemwa, na Mungu anakuja kwa sababu imesemwa. Na kazi kuu ya nabii ni kusema. Kwa ulimwengu wa roho inakuwa na mvutano kutokana na kile kinachozungumzwa, kwamba kinachozungumzwa ni kwa mujibu wa nuru au ni kwa mujibu wa giza.
In the realm of spirit, it has an attraction according to what is being speech. Whatever has been speaking in the light or according to the darkness.
Hakuna uchawi bila maneno, na hakuna utumishi wa Mungu bila maneno.
There is no witch without words. There is no servant of God without word.
Kila wakala anahitaji mazungumzo.
Every agent need conversation.
Sasa angalia, usiokawa connect, usije ukabeba connection ya ufalme wa giza kwa maneno ya kinywa chako.
So look, never be connection. Don't correct connection of the darkness side according to the word of your mouth.
Kwa sababu hichi kipindi spidi ya mpinga Kristo ni kubwa sana.
Because this season, the speed of Antichrist is very great.
Spidi ya mpinga Kristo ni kubwa sana.
The speed of Antichrist is very great.
Shetani sasa hivi hahitaji tu ukajiunge kuwa mchawi.
Devil does not want to go and join.
Unaweza ukajiunga kwa maneno ya kinywa chako.
You can connect with your word of your mouth.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Eh?
Jesus, help me.
Ndio maana corona inalazimishwa kusemwa.
That's why Corona has been forced to be speech.
Yaani lazima utangaze corona.
You must.
Kuna nini hapo?
What is in it?
Ha? Lazima ili tuwe na amani tangaza corona.
You must. You must.
Ndio tuwe na uwiano mzuri.
You must.
Kwa nini unalazimisha tuzungumze?
So that we can have good.
Kuna nini kwenye hayo mazungumzo?
Why do you force? What is in that conversation?
Kwa lazima kila hii si swala la shirika la afya duniani.
This is not the thing of WHO.
No. Hili ni swala la mtu binafsi.
This is personal.
Kwa sababu kila aliyezaliwa amepewa kuongea.
Because everyone has been born, they have been given priority to speak.
Pia unajua watu wananielewa.
Do you understand me?
Hello?
Hello?
Au ulikuja hii duniani siku yako special.
You've come view.
Sawa?
Okay.
Na uliongea kwa siku yako special.
You have spoke on your own special.
Na utamaliza kwa siku yako special.
And we never relate in that way.
Hatutahusiana hapo. Sema amina.
Say amen. Tongue.
Kwa haya sio masuala ya shirika fulani au swala la taifa fulani.
This is not for such an organization or such a nation.
Hili ni swala la mtu binafsi.
This is a personal issue.
Amen.
Amen.
Kwa kila mmoja ajifunze kukuza nuru kwenye maisha yake.
So every one of us must learn to enlighten light in your life.
Usiishi kutokana na kile kinachosemwa.
Don't live on what is it.
Ishi kutokana na kile unachozungumza.
Live according to what you speak.
Kwa sababu msemaji mkuu wa maisha yetu ni mmoja tu, anaitwa Mungu.
Because the sayer of is only one known as God.
Amen.
Amen.
Na kanuni ya mtu yeyote anayesikiliza kinachosemwa na Mungu ni wakala wa kile ambacho Mungu anasema.
And the principle of every one of us that listen what God said is an agent of what God says.
Hebu muulize mwenzako, ushawahi kuwa wakala wa Mungu?
Have you ever been an agent of God?
Eh? Ushawahi kuwa wakala wa Mungu?
Have you ever been an agent of God?
Ama ni wakala tu wa Tigo Pesa na M-Pesa?
Or an agent of M-Pesa or Tigo Pesa?
Sema Yesu Kristo nisaidie.
Jesus Christ help me. Kingdom of God.
Utumishi wa kwanza wa maisha yetu inaanzia kwenye mazungumzo.
The first stewardship in our life, it begins in our speech.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo linda sana kinywa chako kwa hichi kipindi. Hebu tumia kinywa chako vizuri.
Use your mouth wisely, because people are following up the word of your mouth more than money, more than yourself.
Kwa sababu watu wanafuatilia maneno ya kinywa chako kuliko pesa na kuliko wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Kwa lazima uwe makini katika maneno ya kinywa chako.
You must be very careful in the word of your mouth.
Uonapo giza, wewe ongea kuhusu nuru.
Whenever you see darkness, you just speak light.
By the way, kile ambacho tunaweza tukaongea hakuna mtu anaweza kukanusha.
Hata hivyo, what we can able to afford to talk, no one can stop it.
Kwa sababu hakuna kifungo chochote kinachosema ili uongee lazima uwe na mvutano na huko.
Because there is no judgment so that you can speak.
No, tunaweza kuzungumza vile tunavyojisikia, kwa sababu mazungumzo yanatoka ndani yetu, hayatoki duniani, yanatoka ndani ya mtu.
You must have an attraction of you may speak the way you like, because conversation is inside of us, not outside. It is inside someone.
Na usikubali mazingira au mtu fulani akontrol kinywa chako.
Do not agree environment or such a person to control your mouth.
Wewe ongea kile unachokiona ni kizuri na kinakupendeza na ni sawa kwako, kwa sababu lazima itokee.
You speak what you see that is good and that is please you and is good, because it must happen to you.
Sema amina.
Amen.
Kinywa ni mwanzo wa maisha na ni mwisho wa maisha.
Mouth is the beginning of life and the end of life.
Narudia, kinywa ni mwanzo, maneno ni mwanzo wa maisha na ni mwisho wa maisha.
I repeat, your mouth is the beginning of life. Word is the beginning of life and the end of life.
Kwa lazima tuwe makini sana.
So we must be very careful.
Kwa hiyo chochote kilichoko kwenye maisha yako au kilichoko kwa marafiki zako au kilichoko kwenye jamii inayokuzunguka au kilichoko kwenye uchumi, kama hakikupendezi hauna ulazima wa kuongea,
Evil calls you. Whatever is in your life, or along your friends, or along the society that close to you, or economics, it does not please. It is not much to speak on it.
kwa sababu ukiongea yatapata nguvu.
When you say to be empowered,
Mtu yeyote akikutusi kwenye hichi kipindi usimjibu swali, usimjibu matusi, usimrudishie matusi.
do not abuse. Do not respond in abuseful way.
Wewe ongea vile unavyojielewa.
You just speak the way you understand.
Akikwambia una kichaa, mwambie hivi, nina akili, inatosha.
Whenever I tell you I'm full of mind, it is enough.
Inatosha.
It is enough.
Kwa sababu hawezi kuamua ubongo wako.
No one can determine your mind.
Mwenye ubongo ni wewe, mwenye akili ni wewe, mwenye maisha ni wewe.
The one that has mind is you. The one that has mind is you. The one that has life is you.
Kwa hiyo wewe zungumza vile unavyojielewa, jitafakari hivyo.
You just speak the way you want. Think. Do not think what is not right.
Usiyatafakari yasiyofaa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
It's better than one God.
Unajua unaweza ukaenda kwenye shauri la wasio haki kwa kufikiri na kunena kwako.
You may walk with one by thinking and your way.
Sema amen.
Say amen.
Kwa makini na mambo unayozungumza.
Be careful. The thing that you speak on does not build you.
Kama ya kujengi, wachana nayo, hayana ulazima.
Forget about it.